Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema utoaji wa elimu ya afya kwa wafanyakazi utasaidia kuimarisha afya za watendaji wa ofisi hiyo. Akizungumza na watendaji wa ofisi hiyo wakati wa mafunzo ya elimu ya afya katika ukumbi wa Baraza la Manispaa ya Magharib 'B, amesema utaratibu huo utaendelea kila mwaka ili kuwaweka watendaji wa ofisi hiyo katika mazingira bora kiafya.
Lengo la kikao hichi ni kupata taaluma inayohusiana na afya miongoni mwetu na changamoto za afya.
Aidha, amewataka watendaji hao kutekeleza majukumu yao ya kiutendaji kwa kuzingatia kanuni na sheria za kazi zinavyoelekeza.
Sisi kama viongozi, kwa mujibu wa sheria ya utumishi namba 2 mwaka 2011 na kanuni zake na maelekezo tofauti ya kiutumishi, tutatekeleza zile haki ambazo tunatakiwa tuwapatie, lakini nanyi ni wajibu wenu kufanya kazi. Tumeelewana? Nanyi ni wajibu wenu kufanya kazi. Kwa hiyo tuwaombe ndugu watumishi wenzangu, hebu to make up our socks at the moment, tuhakikishe kwamba tunatekeleza vyema majukumu yetu ya kazi.
Mafunzo hayo ya elimu ya afya ya maradhi yasiyoambukiza ya presha na kisukari yametolewa na madaktari wa hospitali ya KMKM Kibweni.
Zaidi tunapendekezwa kula vyakula vya madini, mchanganyiko mboga mboga na vyakula vilivyokuwa vina calcium ndani yake. Samaki, mboga 500 tu pale siku hizi kwa ECC, kwa maana hivi vitu vinapatikana, sio ghali sana, ni namna ya kujikinga.
Sasa basi, ukienda kupima sukari ukaambiwa sukari yako hujala imeanza kuanzia 6, hiyo maana yake wewe unatakiwa kuchukua hatua za awali za kujilinda. Ni kwa sababu 50% ya watu wenye ugonjwa huu huwa hawajitambui.